Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli, ambaye kwa hivi leo mnaowaita Maniga, Wahindi wekundu na Malatinas. Hao ndio wanatengeneza makabila 12 ya Israeli. Sasa mtu mwingine unaweza kujiuliza, kwa hivi leo, unaposema kwa hivi leo unamaanisha nini? Je, amebadilika? Zamani walikuwa ni watu wengine, sasa hivi ndio hao unaowataja? Ni wale wale, lakini kwa majina ambayo wanajulikana sasa hivi, kwa sababu ukienda kusoma Biblia, Biblia inakwambia tutapoteza utaifa wetu. Ndio maana unaona sasa hivi tunaitwa Maniga, eti Wahindi wekundu, tunaitwa Malatinos. Na hiyo imetokana na sisi kusambazwa katika pande kune za dunia kwa njia ya utumwa, kuwatumikia maadui yetu au maadui zetu, hiyo ikiwa ni moja katika ya laana za sheria. Ndio maana ukienda kusoma kwa Wagalatia, kuna Wagalatia 3 afu kuna Wagalatia 4, wanakwambia kwamba mnayemwita Yesu ambaye jina lake halisia na ambalo unatakiwa umuite nalo anaitwa Yahawashai, alikuja kufa msalabani ili kuwakomboa waliokuwa chini ya laana za sheria, ambao ni makabila 12 ya Israeli. Unaona? Kwa sababu inaandikwa amelaniwa mtu yule aliyetundikwa kwenye mti, kitu kama hicho. Kwa hiyo kabla sijaendelea, nataka kwa kuanza kwa kumpa sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Bakaa Kadashi, ambapo Yahawa ndio jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania ambao tunaita Zelashawani Kadashi, au kwa Kiingereza tunasema the Holy Tongue au lugha takatifu. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mnayemwita Yesu Kristo, jina lake anaitwa Yahawashai, likimaanisha anayeokoa. Babake anaitwa Yahawa, yeye anaitwa Yahawashai. Yahawa inamaanisha aliyepo, au tunasema mzee wa siku. Bahashem tena Raka Kadashi, Raka ni roho, Kadashi ni mtakatifu. Unaona? Au kwa Kiingereza tunasema the Holy Spirit or the Holy Ghost. Unaona? Kwa hiyo injili yetu inahusiana na toba. Injili yetu inahusiana na toba, utubu, kwa maana siku za mwisho zimekaribia. Na ile siku ambayo mitume na manabii waliongelea, hiyo siku imekaribia. Unaona, ya kuja kwake mwana wa Adamu ambaye anaitwa Yahawashai. Na kabla hatujafika huko, kuna mambo lazima yatokee ambayo ndio yanatokea sasa hivi. Kwa kupitia hayo sasa tunajua sasa umewadia ule wakati. Kwa hiyo hii ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana 11:14, anakuambia ole wa pili umekwisha, ole wa pili umekwisha pita, tazama ole wa tatu unakuja upesi. Ole wa pili hiyo ilikuwa inaongelea vita ya kwanza ya dunia. Kuna ole za aina tatu: ole wa kwanza, ole wa pili na ole wa tatu. Ole wa kwanza ni vita ya kwanza ya dunia, ole wa pili ni vita ya pili ya dunia, ole wa tatu ni vita ya tatu ya dunia, ambapo hapo unaambiwa ole wa pili umepita, ole wa tatu unakuja. Ndio maana unaona mataifa ya Ulaya na Urusi na China wanataka kwenda, hasa mataifa ya Ulaya na Urusi sasa hivi wanataka kwenda vitani kuhusu Ukraine. Mataifa ya Ulaya ambayo ni NATO na EU, akiwemo na Marekani, wanataka kwenda vitani na Urusi kuhusiana na swala la Ukraine. Ukraine ni nchi ambayo zamani ilikuwa ipo upande wa Urusi. Unaona, tunasema muunganiko wa Urusi ambao tunauita Usoviet. Kwenye huo muunganiko wa Urusi na mataifa mengine ikiwemo Ukraine, ulikuwa unaitwa Usoviet. Marekani baada ya tunaita vita baridi kupita, Usoviet ulianguka, Marekani wakawa wameingia pale Ukraine. Kwa hiyo sasa hivi Urusi wanataka kulirudisha hiyo nchi iwe upande wao tena. Kwa hiyo mkanganyiko ndio unaanzia hapo. Na ukienda kwenye bahari ya kusini ya China napo kuna mkanganyiko kati ya Taiwani na China. Ukienda mashariki ya kati kuna mkanganyiko kati ya Irani na Israeli. Unaona kuna vita au tunaita vita vya kivuli. Ni vita ambavyo mnapigana vita lakini Hamhusiani. Unajua kuna vile vita tunatangaza nchi fulani na nchi fulani tunaenda kwenye vita, na kuna vile vita ambavyo vinapigwa kwa kutanguliza watu mbele, na vita kati ya Irani na Israeli vinapigwa Syria kwa sasa hivi. Irani inaenda inaharibu miundombinu ya Israeli Syria, Israeli nao wanaharibu miundombinu ya Irani Syria. Kwa hiyo hii itakuja ipelekee nini? Kutokea kwa vita halisia ya kwenda kichwa kwa kichwa. Kwa hiyo hii ni moja kati ya mambo makuu, au tunasema katika Biblia nzima huu ndio unabii wa mwisho kutimia, ndipo mwana wa Adamu atarudi, au tunamuita Yahawashi. Unaona? Kwa hiyo kabla ya mambo yote haya kuhusiana na vita ya tatu ya dunia hayajatimia, kuna kitu tunaita dalili za kuja kwake mara ya pili, na hizo zimetajwa kwenye Mathayo ya 24, yakiwemo matetesi ya vita. Unaona? Kwa hiyo tuende kwenye Mathayo ya 24. Mathayo ya 24 anakuambia Yahawashi akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Aminini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Anakuambia hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili za kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kwa sababu hilo ndio jambo la msingi. Watu wanaokuambia tupendane na nini, kupendana ni vitu vya muhimu. Unapokuambia kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako, unatakiwa uelewe jirani yako ni nani. Ndio maana Biblia haikusema mpende kila mtu, ilisema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo ilikuwa inaongelea kundi fulani la watu, sio kila mtu. Unaona? Amri kama hizo, kwa sababu ukienda kwenye Ukristo huko, wao jambo lao la kuu ni kufundisha upendo kwa kila mtu, kitu ambacho kwenye Biblia hakimo. Ndio maana Biblia inakwambia kila jambo lina wakati wake hapa duniani. Kuna wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia. Kuna wakati wa vita. Sasa hivi tunaishi wakati wa vita. Haya ndio mambo ambayo wanatakiwa wakwambie kanisani, vita ya tatu ya dunia inakuja. Unaweza ukajiuliza mimi inanihusu vipi, au mimi na vita ya tatu ya dunia tunahusiana vipi? Kama nilivyokuambia, vita ya tatu ya dunia, huo ndio unabii wa mwisho kabla mwana wa Adamu ajaja, tunamuita Yahawashi, kuja kulikomboa taifa la Israeli kutoka katika utumwa, kwa sababu sasa hivi tupo utumwani. Unaweza ukawa unaniuliza mimi nipo Tanzania, Mbeya huku naishi, nafanya mambo yangu, utumwa mimi unanihusu vipi? Unaona? Kuna kitu kinaitwa ukoloni mamboleo. Japokuwa tupo Tanzania au hizi nchi za Afrika tunasema kwamba si tupo huru, lakini bado hatuwezi kufanya mambo yetu kama nchi iliyoko huru. Bado kuna ukoloni mamboleo unaenda. Kuna ukoloni wa kifikira umetawala kwenye fikira. Ndio maana sasa hivi watu wanaenda mavyuoni, kutoka pale upate kazi, ukipata kazi alafu ufe. Unaona? Wameyafanya maisha yako ni kusoma kusoma, upate kazi, upate familia, ufe. Hawakufanyi ufikirie. Haujawahi kukaa chini siku moja wewe kama mwanaume wa taifa la Israeli ukafikiria hivi, kwa nini dunia iko hivi? Kwa nini tumefika sehemu watu wanaona ushoga ni kitu cha kawaida? Kwa nini imefika sehemu tumeona kwamba mwanamke kutembea na mwanaume mwingine akiwa kwenye ndoa ni kawaida tu? Tena sasa hivi kuna nyimbo kama zile wanasema, nimekuruhusu ukadange, nenda kwa mpalange. Huo ni uovu wa hali ya juu. Lakini kwa sababu ya kitu kinaitwa brainwashing, kuna kitu kwa Kiingereza tunaita brainwashing. Brainwashing. Watu wanakuwa brainwashed. Kwa mfano kama swala la ushoga, hapo zamani ilikuwa ni swala ambalo hata kuliongelea mbele za watu ulikuwa hauwezi. Unaona? Hata kuongelea mbele za watu swala la ushoga ulikuwa hauwezi. Unaona? Lakini sasa hivi imekuwa ni kitu cha kawaida, kwa sababu Swala la ushoga limewekwa kila sehemu, kwa hiyo akili yako inalizoea, lipo kwenye movie. Kuna bidhaa zinakuja zina nembo za kishoga, linaongelewa huko Ulaya. Kuna watu wamefanya sijui nini tunaita movement za kutetea ushoga. Kwa hiyo likiwa linarudiwa kwenye akili yako, ushoga, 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 ukifungua taarifa ya habari ushoga, ushoga, ukifungua muziki ushoga, ushoga, ukifungua movie ushoga, ushoga, unalizoea, unaona ni kitu cha kawaida. Hata hilo swala la kumruhusu mwanamke wako akadange, ile kuna nyimbo sasa hivi zinatolewa, kuna nyimbo za hip hop ambazo watu wanakuhimiza usiwe na shida, kama ile nyimbo ya nani sio ni AY au Mwana FA anakuambia ukimegewa na wewe tafuta mnyongo mmegee. Hilo swala likirudiwa kwenye akili yako inafika sehemu unaona kawaida tu. Lakini hiyo ni dhambi ambayo zamani kwenye Biblia, sio zamani, hata sasa hivi inatakiwa iwe hivyo. Ndio maana tena tunakwambia kwamba sisi tupo utumwani kwa sababu hatuwezi kutawala nchi zetu kwa kufuata sheria, ambapo ndipo tumeagizwa na Mungu kufanya hivyo. Zifuateni sheria ili mkaishi. Ambapo huko makanisani tena Esau akaja akakwambia kwamba sheria bwana zimepitwa na wakati. Sheria zinawezaje kupitwa na wakati? Wakati wewe mwenyewe nyumbani kwako mwenyewe kuna sheria kwamba fulani fulani unatakiwa uoshe vyombo, mke wako anatakiwa kunyoshea nguo uende kazini, anatakiwa atandike kitanda. Kuna wengine kwenye familia yake mwanamke anatakiwa arudi nyumbani mwisho saa 12. Hizo zote ni sheria. Hata wana wa Israeli walipokuwa wanaenda kuanzisha taifa wanatoka Misri, ilibidi Mungu awape sheria, ni kama katiba, kama sisi tulivyo na katiba. Kama vile nchi haiwezi kwenda mbele pasipokuwa na katiba, hivyo hivyo wewe mwenyewe huwezi ukaishi pasipokuwa na sheria. Ndio maana sasa hivi unaona kuna mkanganyiko, mtu haelewi kushoto na kulia ni wapi. Imeandikwa kwenye kitabu cha Yona, anakwambia wale wana wa Israeli, kwa sababu Yona alitumwa Ninawi. Mtu unaweza kudhani alitumwa kwa mataifa. Nyie Wakristo huko mnasema wokovu ni kwa ajili ya kila mtu, mbona Yona alitumwa Ninawi? Kama ulikuwa haujui Ninawi, kulikuwa kunaishi wana wa Israeli wengi sana. Kwa hiyo Mungu anakwambia wale wana wa Israeli waliokuwa wanaishi Ninawi, imefika sehemu hawajui kutofautisha mguu wa kulia na mguu wa kushoto. Hawajui baya ni lipi na jema ni lipi. Kama sasa hivi hii jamii tuliyofika, imefikia sehemu watu hawajui kwamba uzinzi ni nini. Unaona, imefikia sehemu watu hawajui uzinzi ni nini. Imefikia sehemu watu hawajui dhambi ni nini. Unaona? Kwa hiyo akasema basi yote wanayokuambia myashike. Twende, sio hiyo. Anakwambia naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili za kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yahawashi akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu, hao wanaojiita wachungaji, wanaotenda miujiza huko kanisani, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Yahawashi, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishiwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Ndio matetesi ya vita, kwa mfano kama mambo yanayoendelea huko Ukraine. Ngoja tuangalie kwenye taarifa ya habari, maana mtu anaweza kusema wewe unaongea tu, mbona hautuonyeshi vithibitisho? Kwa hiyo hii ni BBC.
Unaona hii hapo BBC News, unaona anasema is Russia, unaona is Russia preparing to invade Ukraine and other questions, kwamba anakwambia je, Warusi wanajiandaa kuivamia Ukraine? Mtu mwingine anaweza akasema si waivamie tu afu waichukue Ukraine, kwani kuna vita gani hapo? Hapo ukumbuke kuna Marekani na mataifa ya Ulaya kama Ujerumani, Uingereza, Wafaransa. Kwa hiyo halitakuwa ni swala la kwenda tu pale na kufanya mambo yako afu unaondoka. Itakuwa ni ugomvi, na huu ugomvi utapelekea vita ya tatu ya dunia ambayo imetabiriwa kwenye Biblia. Sio hivyo tu, na mabomu ya nyuklia yameandikwa kwenye Biblia. Leo hii tutaenda kuona kila kitu, kwa sababu kuna watu wengine wanadhani mabomu ya nyuklia yapo tu ni kwa mfano wazungu wamekwambia hii ni teknolojia tu. Hamna. Kila kitu ambacho kipo hapa kwenye dunia, kikubwa wala kidogo, kitu chochote kikubwa wala kidogo hapa duniani ni mapenzi yake Yahweh Bahashem Yahawashi. Achilia mbali mabomu ya nyuklia, hata wewe unapotembea ukajikwaa, hivyo ndivyo Mungu alivyo kila sehemu, hivyo ndivyo Mungu alivyo na nguvu. Unapotembea tu ukajikwaa, huyo ni Yahweh Bahashem Yahawashi. Unapoota, unapofanyaje, piga chafya, utaona anakwambia Russian forces getting ready to war in Ukraine. US President Joe Biden is certainly accepting some kind of military move. Kwamba BBC wanakwambia hata rais wa Marekani Biden alikuwa analihutubia taifa juzi, akaliambia taifa tunategemea Urusi wataivamia Ukraine na sisi tutawajibu kama ipasavyo. Anakwambia Russia wants the West to promise that Ukraine will not join its NATO defense alliance, and although the two sides are negotiating that is not going to happen, what happened next could jeopardize European entire security structure. Kwamba kuna hawa NATO ambao NATO ni tunasema ni muunganiko wa mataifa ya Ulaya kijeshi na Marekani ikiwepo na Canada. Sasa hawa jamaa wanataka na Ukraine naye ajiunge nao. Urusi wanasema hapana. Kwa hiyo hako ndio kaugomvi kamefikia sehemu mpaka Urusi wametuma meli 140 za kivita, ndege za kivita. Sio hivyo tu, wametengeneza mpaka nini tunasema mpaka hospitali kwa ajili ya majeruhi wa vita. Kwa hiyo hii vita hata kama haitatokea mwaka huu, mwanzoni mwa mwaka huu, mwishoni mwa mwaka huu, itatokea tu, na sidhani kama tutafika 2025. Hivyo ndivyo ilivyo karibu kwa Yahawashi kuja. Kitu kingine ambacho kinakufanya wewe ujue Yahawashi amekaribia kuja ni alama ya mnyama. Sasa hivi kila kitu ni digitali. Bima ya afya itakuwa digitali. Chanjo zote unazopokea zitakuwa ni digitali. Unaona, utapokea chanjo, ile chanjo itakuwa kwenye kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele ambayo inaitwa RFID microchip, ambayo hiyo ndio alama ya mnyama. Alama ya mnyama ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele. Haijalishi wamekuwekea hiyo kwa sababu gani, sababu za kiafya, sababu za kiuchumi, sababu za leseni, sijui sababu za kiafya. Hiyo ndio alama ya mnyama. Sijui unaumwa jicho, lile jicho akamwambia ngoja tukuwekee kompyuta ndogo huku ili kusaidia kuona. Unaona? Na mambo hayataishia hapa tu, kuna ziki kuu pia inakuja. Kwa sababu haya mambo yote unapoyaona yanakuja yote kwa pamoja. Kwa mfano mfumuko wa bei. Watu wanadhani mfumuko wa bei upo Tanzania tu, mfumuko wa bei upo dunia nzima. Kwa hiyo haya mambo ni makusudi, watu wanafanya makusudi. Unaona? Bei ya mafuta imepanda, bei ya mafuta ikipanda, mfumuko wa bei unakuwa mkubwa. Mfumuko wa bei huwa unaanzaga na bei ya mafuta, au tunasema energy, sio bei ya mafuta tu, gesi, kila kitu. Kila kitu ambacho kinakifanya chakula kitoke huko Ulaya kifike mpaka hapa. Mafuta yakiwa makubwa inamaanisha ile gharama za kusafirisha kile chakula kutoka Ulaya kuja hapa inakuwa ni kubwa. Pia fedha za kigeni zinapungua. Fedha za kigeni zikipungua, pesa yetu inashuka thamani.
Kwa hiyo haya mambo kuna wakubwa huko. Biblia inakwambia dunia hii imewekwa mikononi mwa waovu. Unaona? Hawa wakina Rockefeller family, wakina Rothschild. Hawa wakubwa, siongelei rais wa Marekani, Ulaya, Ufaransa au nini, naongelea wakubwa zaidi ya hapo. Kuna familia 13 ambazo zinatawala hii dunia. Tunawaita kwa Kiingereza the wicked elite, au watoto wa Esau, wale ambao wanatawala dunia hii. Dunia wameweka kwenye makucha yao. Wao ndio wanataka hili anguko la uchumi litokee. Hili anguko la uchumi likitokea, wana introduce pesa za kidigitali au wanaleta kwenye mfumo pesa za kidigitali. Wakileta kwenye mfumo pesa za kidigitali, hapo wataleta alama ya mnyama ili litimie lile neno lililonenwa kwamba hautaweza kununua wala kuuza isipokuwa una ile chapa ya mnyama. Kwa hiyo watu bado wanamsubiria mpinga Kristo aje kutawala dunia. Mpinga Kristo amekwisha kuja toka kipindi cha Yahawashi anahubiri mpaka sasa hivi. Ndo hawa tunawaita the wicked elite of Esau Edom, hawa watu wakubwa ambao wanamiliki benki ya dunia. Benki ya dunia haimilikiwi na Marekani wala Ufaransa wala Ulaya. Benki ya dunia inamilikiwa na watu binafsi. Wao ndio wanatengeneza fedha hapa duniani. Familia 13 tunawaita, kuna wale Oppenheimer, unaona? Kuna Oppenheimer, kuna JP Morgan, kuna Rothschild, kuna the Lee family, the DuPont au tunaita DuPont, The Rothschild, Rockefeller, ambao Rothschild na Rockefeller ni the same thing. Hawa ni watu wamoja. Wanamiliki benki ya England, wanamiliki benki ya Ufaransa, zote. Kwa kifupi, hizi benki zetu tunazotumia zote zinaitwa Central Bank. Ndio maana wewe unapofanya kitu, unapofanya muamala wote kupitia benki, unaona, labda mimi nataka kutuma pesa kwenda kwa baba yangu kupitia NMB. NMB anakuwa mtu wa tatu. Ilikuwa inatakiwa mimi nimtumie hela baba yangu tu moja kwa moja, lakini kuna mtu wa tatu. Ndio maana inaitwa central, katikati. Kati yangu mimi na baba, benki ndio inatuunganisha pale katikati. Ni sawa sawa na vile na M-Pesa napo pia. Kwa hiyo wanaomiliki hii central bank au huu muunganiko unaotuunganisha kati ya mimi na mimi, mimi na baba yangu tunapotaka kufanya, tunapofanya mabadiliko ya pesa yoyote, hiyo tunaita central bank. Hizi central bank zote zinamilikiwa na watu binafsi, na hawa watu binafsi ndio wanaoendesha hii dunia, wako juu ya serikali. Ndio hawa tunawaita mailuminati, wapo kwenye Freemasons huko. Wao ndio wana pesa yote iliyopo hapa duniani, wao ndio wanamiliki, wana njia zake, wanamiliki visima vya mafuta, wanamiliki nchi. Kwa mfano kama ile nchi ya Canada inamilikiwa na malkia wa Uingereza. Unaona Vatican ile kuna mtu anaimiliki, ambao ndio tunawaita hawa watoto wa Rothschild, ambao hawa watoto wa Rothschild zamani ndio walikuwa mapapa wao. Kwa hiyo ile Vatican ni kama kanchi kao. Ile Vatican haimilikiwi na kanisa Katoliki, kama ulikuwa hujui sasa. Kwa hiyo hawa watu ndio tunawaita waovu. Biblia inakwambia waovu wametengwa toka tumboni. Hapa tunaongelea watoto wa Esau. Au ukienda kusoma Malaki, kitabu cha Malaki 1:4 anakwambia Edom atakuwa mpaka wa uovu. Ndio maana ukienda kukopa benki huko IMF, ukienda kukopa hela, sio benki. Hizi nchi za dunia ya tatu kama Tanzania, tukienda kukopa za uchumi wa tatu, dunia ya tatu, uchumi wa tatu, zote ni sahihi. Ukienda kukopa huko IMF, ambayo hiyo IMF kwa Kiingereza kirefu chake ni International Monetary Fund, ni benki ambayo inakopesha mataifa yenye uchumi wa chini. Ukienda kukopa kule, mara wanakuwekea sheria, upitishe sijui haki sawa kati ya mwanaume na mwanaume na mwanamke, upitishe sheria ya ushoga, usiwaguse mashoga. Na watu, mtu wa kawaida kama wewe unayeangalia unaweza ukajiuliza wao wanapata faida gani? Biblia inakujibu inakwambia hawa ndio waovu ambao wanatawala dunia. Kwa tuende tukasome, tusiongee sana. Kwa tuende tukasome ili tuelewe zaidi, kwa sababu maneno mengi hayavunji mfupa. Watu tusome Biblia, Ayubu 9:24 anakuambia dunia imetiwa mkononi mwa waovu, yeye hufunika nyuso za waamuzi wake. Anakuambia dunia imetiwa mkononi mwa waovu ambao wanatawala sasa hivi duniani wakina nani? Wazungu. Unaona, mtu anaweza kusema ni Mchina na nani, ule uchumi walionao China umetoka wapi? Au Dubai, Dubai imejengwa na nani? Na mzungu.
Ule uchumi wa China umefika pale kwa ajili ya nani? Marekani. Siku hizi unaona kuna mainjinia wa Kichina, wale mainjinia wametoa wapi ile elimu? Marekani. Ndio maana kila mtu hapa duniani anataka akaende kusoma chuo Marekani. Wahindi wote wale mainjinia wakubwa wa Kihindi wanasoma wapi? Marekani. Unaona? Kwa hiyo hii dunia imetiwa mikononi mwa waovu. Sasa hapo unatakiwa ukae. Swali la pili inatakiwa liwe wakina nani wanatawala dunia? Kwa sababu hii dunia imetiwa mikononi mwao ni wazungu. Toka kipindi cha utumwa mpaka sasa hivi tunaingia kipindi cha teknolojia, utumwa wa teknolojia. Kwa sababu wewe wanapokuwekea ile kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele, ile inakucontrol. Unakuwa kama robot. Kwa hiyo wazungu wamefikia sehemu wanatafuta namna ya kuunganisha kompyuta na mtu. Tunaita kwa Kiingereza biotechnology. Bio ni biology, technology ni teknolojia. Kwa hiyo wanaunganisha mwili ambayo ni bio. Unaposema biology unamaanisha ni mwili wako, mwili wa mnyama au wa kwako, na wewe pia ni mnyama kwenye biology tunasema. Kwa hiyo unaunganisha biolojia yako na teknolojia. Ndio maana wakatafuta namna ya kuipunguza kompyuta ikawa inalingana na ukubwa wa punje ya mchele. Kwa hiyo wewe unapounganishwa na kompyuta hata mawazo hayatakuwa ya kwako. Ndio maana ukichukua alama ya mnyama hakuna namna unaweza kutubu. Ndio maana tupo hapa nje katika mvua. Leo ilikuwa inanyesha mvua, tupo hapa nje kukuambia kwamba utubu. Na tunafanya hivi kwa sababu tunamuogopa Mungu pia. Utubu kabla ile siku mbaya ambayo hautaweza tena kutubu haijafika. Kwa wewe ambaye upo huko unasema ngoja kwanza nianzishe biashara zangu, biashara zangu zikitulia ndio nitatubu. Haujui ni lini. Haujui ni lini ziki kuu itakuja, na ziki kuu ikishafika mlango wa rehema unakuwa umefungwa. Ndio maana Biblia inakwambia kwenye Amosi 8 inakwambia kutakuwa na njaa ya kusikia neno la Mungu. Ngoja twende hapo tukaone. Twende kwenye Amosi 8, Amosi 8:11. Anakwambia angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu ambaye ni Yahawa, ambazo nitaleta njaa katika nchi. Na ambapo ataleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Ehe. Kwa hiyo kwa wewe unayesema kwamba Injili nitatubu tu muda wowote, kwamba muda wowote naweza nikatubu kwa sababu si Josia namjua, au mhubiri mwingine yote ambaye anahubiri neno sawa na mimi unamjua, unapajua na kwake, tengeneze maisha yako afu baadaye utaenda kutubu. Biblia inakwambia kwa njaa ya neno itakuja, hautaweza kusikia neno la Mungu tena hivi waziwazi, kwa sababu tunakoelekea huku itakuwa ni ziki kuu. Hauwezi ukawa na ziki kuu alafu watu wanasikiliza neno hapa. Yaani wewe unapokuwa, yaani kwamba unapoendelea kusikia neno la Mungu linahubiriwa hivi, tupo njia panda, tupo YouTube, tuna upload video zetu kule, unasikia neno hivi, tunakuletea elimu kubwa, tunakuonyesha kwamba mabomu ya sio tu vita ya tatu ya nyuklia imetabiriwa kwenye Biblia, hata mabomu ya nyuklia. Na huu mwisho utakuja kwa vita ya tatu ya nyuklia, ambapo Marekani au tunasema Babeli, kwa sababu Marekani ni Babeli ya kiroho. Mtu anaweza akaanza kujiuliza Marekani inakuwaje Babeli? Ni Babeli ya kiroho, kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora ya kiroho kwa sababu ya ushoga, kama ilivyokuwa Misri kwa sababu ya utumwa, wamewachukua wana wa Israeli wakawapeleka utumwani, ambao tunawaita Maniga na Wahindi wekundu hapo Marekani pale, tunaita ni Misri ya kiroho, Sodoma na Gomora ya kiroho, au Babeli ya kiroho, yule kahaba aliyeketi juu ya mnyama mwenye vichwa saba na pembe 10, 10 na 10, au kwa Kiingereza tunaita Misri Babylon, Babeli wa siri, yule kahaba ambaye atageuzwa kuwa ziwa la moto. Wanapokuambia kwamba ziwa la moto, ziwa la moto, ziwa la moto, ziwa la moto, ziwa la moto litakuja kwa njia ya vita ya tatu ya nyuklia, ambayo Marekani itageuzwa kuwa ziwa la moto.
Achana na huko kanisani wanakuambia dunia itaangamizwa. Dunia haitaangamizwa, itabaki kama ilivyo. Kama dunia itaangamizwa, wana wa Israeli watatawala wapi? Kwa sababu Biblia imekwambia ufalme wa Yesu utakuwa ni ufalme wa milele. Japokuwa Wakristo wanakuambia utakuwa huko mbinguni, utakuwa hapa duniani. Unaona? Biblia inakwambia natazama nikaona nchi mpya na mbingu mpya. Haimaanishi kwamba hii nchi na mbingu iliyopo sasa hivi vitaangamiziwa mbali, vitachomwa kama watu wanakwambia. Biblia inapokuambia natazama nikaona mbingu ikakunjwa kama karatasi ikatupiwa kwenye moto, hiyo ilikuwa inaenda kwenye kitu tunaita kwa Kiingereza mushroom cloud. Bomu la nyuklia linapolipuka, ule moshi unaotoka pale inakuwa kama mtu anakunja karatasi, tunaita mushroom cloud. Kwa hiyo hapo alikuwa anaongea kwa mafumbo, haimaanishi kwamba ataishika mbingu alafu ataitupilia kwenye moto. Au unapoambiwa unaona nikatazama na kuona nchi mpya na mbingu mpya, ile neno mbingu pale inamaanisha utawala mpya ambapo Yesu na wana wa Israeli watakuwa wanatawala hapa duniani. Nchi mpya inamaanisha kwamba hii dunia itarudi kama mwanzo, kwa sababu hii dunia mwanzo ilikuwa ni Eden. Na neno maana hilo neno Edeni linatokana na neno la Kiebrania Aidani, ambayo inamaanisha paradiso, kwamba hii dunia itakuwa paradiso. Hiyo ndo nchi mpya na mbingu mpya. Kwa hiyo Yesu atakuwa anatawala hapa hapa duniani kutoka Yerusalemu, na mataifa yatakuwepo kama yalivyo, kama vile Mfalme Suleiman alivyokuwa anatawala, na Yesu atatawala hivyo hivyo. Kwa sababu ukienda kusoma kwenye Zaburi ya 72, Biblia inaufananisha utawala wa Mfalme Suleiman na ufalme wa mbinguni unaokuja. Ndio maana Biblia anakwambia mwanambuzi watakula pamoja na mbwa mwitu. Simba tena hatakula nyama, atakula majani. Hiyo ni kitabu cha Isaya 11. Kwa nyie mnaosema mtanyakuliwa muende mbinguni, huko ndio mtaanzisha ufalme, kutakuwa na simba huko. Kwa hiyo inamaanisha ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa, ili neno litimie la simba kula majani, lazima ufalme wa mbinguni uwe hapa hapa duniani. Watu tu ni hawaelewi. Unaona, anakwambia angalia, nitarudia hapa, angalia siku zinakuja, asema Bwana, unaona, Mungu, ambao nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyashikia maneno ya Mungu. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huku na huko, wakitafuta neno la Bwana wasilione. Unaona, hii inakuhusu kwa wewe unayesema kwamba nitatubu tu, nitatubu tu. Mlango wa neema upo tu. Mlango wa neema hautakuwa wazi muda wote. Unaona, ilipotokea lile swala la coronavirus, pale ilitakiwa zikikuu ije, lakini Mungu akasogeza mbele kidogo. Ndio maana unaona tupo 2022. Mlango wa neema una, kwa sababu Biblia inakwambia Mungu ni Mungu wa rehema. Kwa hiyo amesogeza mbele mlango wa rehema. Watu walikuwa nadhani ule ndio mwisho wa dunia. Mungu amekuonea huruma. Ndio maana sasa hivi unaweza kusikia hili neno utubu. Usiseme nitaanza kesho, nitaanza kesho kuhubiri, nitaanza kesho kuhubiri. Kwa wewe unayejua huu ukweli, hutaki kwenda nje kuhubiri. Unaweza kusema nitaanza kesho kuhubiri. Utaanza kesho kuhubiri, hiyo kesho inaweza kaamka hapa duniani pamechafuka. Mlango wa neema umefungwa. Unaona? Kwa hiyo twende kitabu cha Mhubiri 12. Anakuambia mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Siku zilizo mbaya ni zipi? Ziki kuu, ambapo utaambiwa hauruhusiwi kuuza wala kununua usipokuwa na chapa ya mnyama. Baada ya hapo vita ya tatu ya dunia, ambayo hiyo ndio funika kombe. Unaona, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo, kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza. Tunaposema kabla jua, nuru na mwezi havijatiwa giza, haimaanishi kuna mtu atafunika iwe giza siku zote hapa duniani. Jua, mwezi na nyota inamaanisha uelewa. Hautasikia tena watu wakihubiri wakienda katika Biblia wakivunja vunja upate uelewa halisi, kwa sababu huko kanisani hawakupi uelewa halisi. Ndio maana hata ilipotokea swala la coronavirus walishindwa kuambia nini kinaendelea. Na ziki kuu itakapotokea, utakapoambiwa hauwezi kuuza wala kununua usipokuwa na alama ya mnyama, Utaona wachungaji wako watakwambia nenda kachukue, kwa sababu hawamtumikii Mungu wa kweli. Wale ni manabii wa uongo, hawaelewi hata Biblia inaongelea nini. Wanahubiri Biblia kulingana na walivyofundishwa na muovu ambaye ni Esau Edom. Unaona? Wanakufundisha kuabudu Mungu ambaye hayupo. Ndio maana hata sasa hivi wanakuambia kachukue chanjo ili uendelee kuishi maisha yako vizuri, kachukue chanjo tu. Hasa sehemu za Ulaya huko ambako hauwezi kufanya kitu chochote usipokuwa na chanjo. Kama kuna kanisa sijui ilikuwa ni Marekani wanakuambia unaona damu ya Yesu haiwezi kukuokoa mbele ya coronavirus, kwa hiyo kachukue chanjo. Kwa sababu hawamwabudu Mungu, hawana cha kupoteza. Wewe ukienda ukachukua chanjo ukafa huko, hawana cha kupoteza. Ukienda ukachukua alama ya mnyama, kwanza hawajui. Na ushawahi kuona kanisani wanafundisha kuhusiana na mambo yanayoendelea duniani hapa, njaa, mfumuko wa bei, alama ya mnyama, vita ya tatu ya dunia, kwa nini kuna magonjwa kama corona. Hiyo ndio tunaita kwenye Biblia Mungu atatuma tauni, magonjwa kama ukimwi ambayo hayaponi. Kila mtu hapa duniani sasa hivi anataka kuwa shoga. Hawakufundishi Injili, hawakufundishi kutubu. Ukienda kanisani kule wanakufundisha kuwa na amani, kwamba endelea kuishi tu bwana, hii dunia bado ipo. Sio lazima wanakuambia kwamba kuja kwake Yesu bado sana. Yale mambo wanayokuambia, zile story wanazokuambia unapoenda kule kanisani, zile unazohubiriwa pale ni story. Zile story wanazokuambia zinakufanya wewe urelax, zinakufanya wewe uone kwamba bwana Yesu atakuja hata miaka 2000 inayokuja huko. Ndio maana watu tukiwahubiria nakwambia bado sana, unaongelea vita ya tatu ya dunia bado sana. Unadhani hiyo aina ya ufikiriaji umeitoa wapi kanisani? Hawana haja kule kanisani ya kukwambia Yesu anakuja baada ya miaka 2000. Yale maneno wanayoongea tu yanakufanya urelax, yanakupumbaza kiakili, unakuona unasema bado sana bwana, nyinyi mnatuogopesha. Au kwa Kiingereza tunasema fear mongering. Haya mambo ndio kama Biblia inavyokuambia hakuna kitu kipya chini ya jua. Hata Nabii Yeremia wakati anaenda kuwaambia wana wa Israeli kwamba mtapelekwa utumwani Babeli, wakasema tunakula kabisa na kushiba, watoto wetu wanasaza, tuna jeshi kubwa hapa. Tunaposema tuna mamilioni ya vijana hapa wote wako tayari kupigana, wanatuambia tunaenda utumwani, tunaendaje utumwani? Kwanza Babeli ni mbali huko, Babeli mpaka Babeli wakafika hapa, sisi tutakuwa tunafanya nini? Kwa hiyo wakamchukua Yeremia wakamfungia kwenye gereza sijui na nini. Unaona? Wakamzuia asikutane na mfalme ili amwambie. Wakafanyia mambo mabaya Yeremia. Ule ujumbe aliyouandika kwenda kwa mfalme wakauchoma. Lakini Babeli ilienda kuvamia Israeli na walipata tabu sana. Na yule mfalme aliyekuwa anatawala kipindi hicho anaitwa nani yule? Alikuwa anaitwa Hezekia au Hezenani? Ngoja. Ngoja nimwangalie. Ngoja.
Ni Sedekia, sio Heze, ni Sedekia. Yeremia ndo alitumwa akamuonye Sedekia. Alikufa kifo kibaya sana, alitobolewa macho, akaenda kufia huko Babeli kwa kufanya shingo yake ikawa ngumu. Kwa kukaza shingo yake. Kwa kukaza shingo yake. Kwa kukaza shingo yake. Oh, nione. Yaani Mithali 29:1 nakwambia, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Unaona, tunaendelea kukuonya na tumekuwa tukiwaonya na kuwaambia kwamba nyinyi ni wana wa Israeli, mnatakiwa mtubu. Kwa tukiwaonya tukiwaambia nyinyi wana wa Israeli, nyinyi ni miongoni mwa makabila 12 ya Israeli, mnatakiwa mtubu, mwache udhalimu waliokuwa wanafanya baba zenu, kwa sababu tupo utumwani au tunaishi maisha magumu hapa duniani kuliko kila mtu. Mali zetu zinachukuliwa, wazungu wanakuja hapa Afrika wanachukua mali zetu, wanatuibia kila kitu, wanatuachia hatuna kitu. Kwa mfano ukienda kule Kahama, Kahama imebaki ni magofu tu. Kwa nini? Kwa sababu ya uovu wa babu zetu. Kuna watu wao wanaumiza kichwa, maprofesa wanafikiria hivi, kwa nini Afrika hatuendelei na tuna rasilimali zote? Kwa sababu ya laana za sheria. Imeandikwa katika Kumbukumbu la Torati ya 28 kuanzia mstari wa 15 kwamba utafuga ng'ombe lakini mgeni atawala. Ndio maana unaona sasa hivi Mhindi anatoka kule India anakuja kabisa hapa, hana lile hili wala lile, hana mbele wala nyuma, ana vilaka. Anafanya kazi tu kidogo, unashangaa amenyanyuka. Biblia vile vile inakwambia mgeni anayeishi katikati yenu atanyanyuka zaidi na wewe utazidi kushuka chini. Unaona? Wahindi wanakimbia huko kwao, Wachina wanakimbia huko kwao, hawana kitu. Kule kwao kuna nini? Kuna mashindano ya kiuchumi, hawana kitu kule, wameshindwa kushindana kule, wanakuja huku. Wachina wanakuanzishia ile kamari ya kucheza hivi, unashangaa anatoboa kwa kamari tu. Wewe unaanzisha kamari, unaanzisha biashara hii, unaanzisha zote zinafeli. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya laana za sheria. Ndio maana ni jambo la msingi sana kutubu. Na unatakiwa uelewe hii dunia ya sasa hivi sio ulimwengu wetu. Hii sio sehemu ya wewe una relax. Hebu ngoja nikae nitulie, nitafute pesa ili watoto wangu waje walisi baadaye. Kwa dunia ilikofikia sasa hivi, unaweza ukawa na watoto ukatafuta pesa, watoto wako wakaja wakawa mashoga huko, ndoa za jinsia moja, majambazi, hawaeleweki, vuta bangi, kwa sababu ndio dunia iliyopo. Na hakuna mtu siku hizi, hakuna mtu anakanya mtu. Yale maonyo tulikuwa tunapewa sisi zamani tulipokuwa watoto hayapo tena. Mmomonyoko wa maadili unazidi kuongezeka. Hiyo ndio Biblia inakwambia upendo wa wengi utapoa, upendo wa wengi utapoa. Hiyo inamaanisha kutakuwa na mmomonyoko wa maadili. Umefikia sehemu ukipata mimba watu ndio sio wewe unaenda kutoa. Kwa mfano mwanamke akipata mimba sio yeye anaenda kutoa, watu ndio wanamkalisha chini, wanamwambia wewe toa hii mimba. Unaona? Na mifano halisia tunayo, sio wewe. Watu wanakushauri kwamba siku hizi mbona tunazitoa tu. Huo ni upendo wa wengi kupoa. Unaona? Upendo wa wengi kupoa. Naona wanawake sasa hivi nguo za kulalia ndio wanazivaa barabarani. Tukiwaambia wanatuona nyinyi ni watu wa kale. Nyinyi ni mnashambulia jinsia. Nyinyi ni wakorofi, mnashambulia jinsia. Mwanamke na mwanaume wanatakiwa wawe sawa. Lakini Biblia hapo inakwambia ole wake aletayo makwazo, makwazo hayana budi kuja. Lakini ole wake aletayo makwazo, makwazo ni yale wewe unavaa nguo ya kulalia njiani, watu wakikuona wakakutamani, hayo ni makwazo. Na Biblia imekuelezea mwanamke anatakiwa avae nini na mwanaume anatakiwa avae nini. Mwanaume haruhusiwi kuvaa nguo za mwanamke. Unaona sasa hivi mpaka wachungaji, Masanja mkandamizaji kavaa nguo za wanawake kanisani. Akavaa mpaka na zile nini tunaita moka za kike zile kanisani. Sasa sijajua kama unajua hawa wachungaji wengi wanakuwa wanaabudu shetani. Na shetani ni wa ajabu sana. Wewe si umekuja kumwabudu unataka pesa. Anakuambia ufanye mambo ya ajabu tu.
Kwambia hata uvae gauni siku moja, ukienda kujiunga kwa Freemason wakaambia uvae gauni utakataa. Wewe si ndio umejipeleka? Ndio maana mafreemason hawakufuati wewe, wewe ndio unawafuata. Unataka pesa unawafuata. Kwa hiyo wanakupa masharti. Wewe si ndio umetufuata, uwa mama yako. Yaani mambo ambayo ndio maana anaitwa mfalme wa upande wa kushoto, mambo ya kushoto kushoto. Maana unaambiwa vaa viatu tofauti. Kwa vile una pesa hakuna mtu atakuongelesha. Unaweza kadhani labda ni fashion tu, lakini Masanja kavaa gauni hakuna mtu aliyeongea. Ningevaa mimi gauni ingekuwaje? Unaona? Hiyo ndio upendo wa wengi kupoa. Hakuna mtu anamkanya mwenzake. Wewe toa mimba hata 800 utajua mwenyewe. Lakini hapa sisi hapa tupo kuambia hiyo ni dhambi. Unaona? Na kila mtu aliyetenda uovu hapa duniani ataadhibiwa. Kuna watu wengine wanakuambia mbona mtu fulani amezeeka tu akafa. Kufa napo pia ni adhabu, tunaita adhabu ya kaburi. Mauti. Kifo kinakuja kwa sababu ya dhambi, nayo pia ile ni adhabu. Unaona? Watu siku hizi wanakufa na ukimwi, kufa na corona, hizo zote ni adhabu. Ngoja tufungue kitabu cha Zefania, kitabu cha Zefania 3:5, kitabu cha Zefania 3:5 anakuambia Bwana ambaye ni Yahawa, kati yake ni mwenye haki, hatatenda uovu. Kila asubuhi huzidhihirisha hukumu zake. Unaona, kila asubuhi, kila inapoitwa leo, anakwambia huzidhihirisha hukumu zake. Ngoja nirudie, anakwambia na kuna wanawake wengi huko wanapita kama 10 hivi, na kila mtu kavaa suruali mzee, hakuna watu hapa. Anakwambia nitarudia Sefania 3:5, Sefania 3:5, anakwambia Bwana ambaye ni Yahawa, kati yake ni mwenye haki, hatatenda uovu, kila asubuhi huzidhihirisha hukumu zake. Kivipi? Unaona hapo napo inaitwa kuzielewa hukumu za Bwana inahitaji maarifa. Kwa mfano unakuta kuna watoto wanazaliwa, unaona wanazaliwa ni vipofu, watoto wanazaliwa na vichwa vikubwa, watoto wanazaliwa na maumbile ya ajabu. Watoto unakuta kuna nakwambia baadhi ya watu wanakosa kula. Unaona watu wanapata ajali, au unakuta mtu mwingine amekufa na pressure, pressure imepanda mpaka ikafika sehemu mtu unashindwa kufanyaje? Nakwambia pressure imepanda inapelekea stroke, au kwa Kiswahili tunaita kiharusi. Kiharusi kinatokana na pressure yako kuwa imepanda, au watu wengine wanakufa kwa kisukari. Hizo zote ni hukumu. Anakwambia kila kukicha Mungu huzidhihirisha hukumu zake. Unaona? Na itaendelea kuwa hivyo. Mfano wewe unapotoa mimba unaweza ukaishi mpaka miaka 90. Unapofikisha miaka 90 unakufa na kiharusi, au unakufa kwa kukakamaa mwili, unapata degedege, unakufa. Hizo zote ni adhabu za Mungu. Na mtu mwingine kuna maswali mengine magumu ambayo watu huwa wanauliza. Anakwambia sasa yule mtoto aliyezaliwa ni kipofu alifanya dhambi gani? Hilo nalo ni swali ambalo wanafunzi walimuuliza Yesu.
Unaona? Yesu alikutana na kipofu. Unaona? Watu malizie hii Sefania 3:5 niirudie kwa sababu ni kitu cha muhimu. Anakwambia Bwana kati yake ni mwenye haki, hatatenda uovu kila asubuhi, hatatenda uovu kila asubuhi, huzidhihirisha hukumu zake, wala hakomi, bali mtu asiye haki hajui kuona haya. Mtu asiye haki hajui kuona, hajui. Wewe unaendelea kufanya uovu, Mungu anaendelea kuwatandika. Nakuta njaa, kila biashara unayoanzisha inagoma, mguu umepata mguu unaenda kukatwa. Hiyo haimaanishi kwamba sisi tunaohubiri hatuwezi kuugua. Nikiugua mimi na wewe ni tofauti. Mungu mimi atanionea, atanirehemu. Hata kama nikifa mimi tayari nishaumaliza mwendo wangu vizuri. Kwa hiyo haina shida. Kwa hiyo wewe ukiwa unatenda Mungu anapotaka, unakuwa hauogopi kifo. Na sababu nyingine watu wanaogopa kifo. Kwa mfano nilikuwa namsikiliza kuna mchungaji mmoja, sijajua alikuwa anaongea, japokuwa wachungaji hawajui Biblia, lakini siku hiyo alikuwa anaongea ukweli. Unakuta mtu ukiwa umekaa naye kitandani, yeye anamaliza mwendo wake, yeye anataka kufa, anakuwa hataki kufumba macho, anahangaika, mara apate degedege, mara ajirushe atoe macho. Hizo zote ni adhabu. Unakufa kifo kibaya, unakufa kifo cha mwenye dhambi. Au anakuambia unakufa the death of uncircumcised, unakufa hujatubu, unakufa hujatengeneza njia zako na Mungu. Kwa hiyo inakuwa ni tofauti. Hata tunapoelekea kwenye ziki kuu, mimi sina shida kusema sitaki kuchukua alama ya mnyama, hata wanitishie kifo, kwa sababu tunajua tumesha kishinda kifo kupitia Yahweh Bahashem Yahawashi, na tunajua pia tukifa tunaenda wapi au nini maana ya kifo. Kifo ni daraja kati ya hii dunia na dunia ya kiroho. Kwa Kiingereza tunaita transition, kutoka hapa duniani kwenda mbinguni tunaita transition. Na wala kifo sio mwisho wa mambo yote. Ndio maana kuna reincarnation. Ndio maana unaona watoto wanazaliwa ni vipofu. Turudi kwenye hiyo mada, kwa sababu huyu mtoto kuna kipindi fulani cha maisha huko nyuma kabla hajazaliwa, ndio tunaita reincarnation. Unakufa unazaliwa tena kutumikia. Mfano unaishi sasa hivi ukafanya uovu, kuna watu wanasema bwana fulani alikuwa anafanya maovu, amekufa tu mzee mzima, kafa kabisa kwa amani. Na Biblia inakwambia hakuna mwenye haki ambaye hataadhibiwa. Unadhani inakuwaje? Ukienda kanisani huko wanakuambia bwana ataenda kuchoma moto kuzimu. Ukifa unazaliwa tena baada ya miaka 400 kuja kutumikia adhabu yako. Ndio hapo unakuta mtu unazaliwa huna miguu na unaishi miaka mingi kweli, miaka 90, huna miguu, huna macho, kipofu, bichu kubwa. Au unazaliwa tu wewe ni kichaa, kila sehemu unapoenda watu wanakufukuza, unakula makombo. Hiyo adhabu ni ngumu kuliko wewe ungetupwa motoni. Watu wanakuambia kwamba ukifa unaenda motoni, kwa hiyo basi watu wanaogopa kutupwa motoni. Si unatupwa motoni kule basi adhabu ya Mungu haziishi. Unazaliwa tena, unazaliwa tena, unazaliwa tena, unazaliwa tena, unazaliwa tena, unazaliwa tena. Maisha yako ni magumu hatari. Unazaliwa tena, maana unashangaa umezaliwa umebakwa ukiwa mtoto. Akili yako inavurugika kabisa, unabakia unakuwa shoga. Hiyo ni adhabu mbaya sana kuwa shoga. Afadhali ungekuwa huko kuzimu huko umetupiwa japokuwa hiyo kitu haipo. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kukuambia hapa, kama tungekuwa tunatupiwa kuzimu ingekuwa ni afadhali kuliko wewe kuzaliwa shoga, unabakwa ukiwa mtoto unaendelea kuwa shoga. Hivyo ndivyo Mungu alivyo mbaya. Kwa hiyo adhabu ya Mungu tunaifananisha na duara, haina mwisho. Duara huwa halina mwisho. Ndio maana unaambiwa duara lina nyuzi 360, haina mwisho. Kwa hiyo adhabu ya Mungu, unazaliwa tu unakuja kutumikia adhabu, unazaliwa tu unakuja kutumikia adhabu, unazaliwa tu unakuja kutumikia adhabu. Unashangaa unazaliwa huko huko Kongo huko, unaliwa nyama, watu wanakukaanga, wanakukata, wanakukaanga. Alafu kabla hujakaanga umepitia maisha magumu kishenzi. Sio huo, sio mwisho, unakuja unazaliwa tena. Hiyo tunaita reincarnation. Kwa hiyo tuende kwenye kitabu cha Yohana ya 9, anakwambia mtu aliyezaliwa kipofu apata kuona. Kwa hiyo Yohana 9:1 anakwambia hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza akisema, Rabai, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yahawashi akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe Ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja isipokuwa mtu kufanya kazi. Sasa pointi yangu ilikuwa ni kwenye wanafunzi wanauliza, mstari wa pili anakuambia wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabai, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake? Si walimuona mtu kipofu, kwa hiyo wakauliza, je, huu kipofu wake ni huyu jamaa kwa kuwa ametenda dhambi au wazazi wake? Sasa wewe ukipofu wako unahusiana vipi na dhambi za wazazi wako? Swali langu ndio linakuja hapo. Hiyo inamaanisha kwamba unaweza ukaadhibiwa kwa dhambi za wazazi wako. Kwa hiyo wewe unakuwa mzigo kwa wazazi wako. Au unaweza kukuta tu wazazi wamezaliwa wana pesa tu, lakini watoto wao mara huyu ana moyo mpana, mara huyu figo moja inaenda kutolewa. Hiyo nayo inaweza kuwa kwao ni adhabu, kwako ni adhabu na kwao ni adhabu. Kwa hiyo unaambiwa, wanafunzi wakamwambia, wanafunzi wake wakamuuliza wakasema, Rabai, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Kwa hiyo wewe umezaliwa kipofu, je, hiyo dhambi ulitenda wapi? Nyuma, kabla hujazaliwa huko, maisha mengine huko nyuma. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio tunaita reincarnation. Hata sisi unaotuona tunahubiri sasa hivi. Sasa hivi tuko dunia nzima. Tunahubiri kuhusiana na toba kwa wana wa Israeli. Ukituona sisi unawakumbuka kina nani? Mitume na manabii. Mitume na manabii pia nao walikuwa Rumi wakihubiri toba. Ile Rumi ya zamani. Sasa hivi tena tupo Rumi mpya ambayo Marekani ina majina mengi. Inaitwa Sodoma na Gomora ya kiroho, inaitwa Misri ya kiroho, inaitwa Babeli ya kiroho, inaitwa Ninawi ya kiroho, inaitwa Shamu ya kiroho ambayo Shamu kwa Kiingereza ni Assyria ya kiroho, inaitwa Misri ya kiroho kama sijataja, inaitwa tena Rumi ya kiroho. Kwa sababu ukisoma kwenye Ufunuo wa 13 yule mnyama anakwambia yule mnyama aliyekuwa na vichwa 7 na pembe 10 alipata jeraha, lakini lile jeraha likaja likapona. Yule mnyama Biblia ilikuwa inaongelea utawala wa Rumi. Ilifika sehemu Rumi ikaanguka, lakini Rumi imekuja kwa namna nyingine ambayo ni Umoja wa Mataifa ya Ulaya na Marekani akiwepo, ambayo hiyo ni Rumi mpya, Rumi ya kiroho. Kwa hiyo mitume na manabii walikuwa wanahubiri Rumi ya zamani, wamekuja tena wanahubiri Rumi mpya ya kiroho. Rumi ilianguka na hii Rumi itaanguka, lakini hii itaanguka kwa kupitia vita ya tatu ya dunia. Hiyo tunaita reincarnation. Sio tu watu wanakufa na kuzaliwa tena, hata tawala zinakufa na kuzaliwa tena. Kwa hiyo yale mambo yaliyokuwa yanafanyika Misri ya zamani yanafanyika tena kwenye Misri ya kiroho. Yale mambo ambayo yalikuwa yanafanyika Sodoma na Gomora ya zamani yanafanyika tena kwenye Sodoma na Gomora ya kiroho. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio tunaita nini? Tunaita reincarnation. Unakuwa incarnated, kwamba roho yako ile inaenda mbinguni afu inarudishwa tena baada ya miaka 300 au 400 utumikia adhabu yako. Na tawala nazo zinarudi, tawala zinakufa zinarudi. Kwa mfano Babeli kufa zamani, sasa hivi imekuwa hii ni Babeli ya kiroho. Na unaposema swala la Babeli ni mkanganyiko. Babeli yani ni sehemu ambayo hatuelewi kichwa kiko wapi, mkono uko wapi, kulia ni kwa wapi, kushoto ni kwa wapi. Ndio Marekani imefika sehemu sasa hivi mpaka mwanaume ukitaka kubadilisha uwe mwanamke unabadilisha. Huo ni mkanganyiko. Kwa hiyo watoto wanaozaliwa sasa hivi watakuwa unaona, afadhali sisi tuliozaliwa nyuma kidogo, ambayo haya mambo yametukuta tukiwa na akili. Lakini watoto wanaozaliwa kwenye hii style ya maisha watakuwa wanaona kubadilisha jinsia ni kawaida tu. Tena wewe ukiwa unawaambia zamani, bwana tulikuwa hatuna haya mambo, wanakuangalia wanasema hii jamaa vipi hivi? Ni sawa na wewe watoto wanaozaliwa sasa hivi ukawaambia kwamba zamani tulikuwa hatuna mashoga. Shoga umeanza juzi juzi. Unaongea nini wewe? Kwanza hata hawakusikilizi. Huo ndio mkanganyiko, na huo mkanganyiko wa Marekani wameupeleka pande kuu nne za dunia. Ndio maana tunakwambia Marekani ni yule kahaba aliyeandikwa kwenye Ufunuo wa Yohana 17. Ufunuo wa Yohana 17 unasema 17:1 nakwambia, akaja mmoja wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nikuonyeshe hukumu ya yule kahaba mkuu aliyeketie juu ya maji mengi, ambayo wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaamwa katika nchi wamelevwa kwa mvinyo ya uasherati wake. Kwa hiyo ule mkanganyiko, Kwa sababu wewe ukiwa umelewa hujui nini kinaendelea, hujui kushoto kulia ni wapi. Kwa hiyo ule mkanganyiko, ile mvinyo, ule ulevi ulioko Marekani umesambaa katika pande kuu za dunia. Ndio maana unakuta mashoga kwa Wachina. China walikuwa hawana mashoga, mpaka Waarabu siku hizi wameanza kuwa mashoga, ambao kule Waarabuni ukiwa shoga wanakutandika vibaya mno. Waarabuni wanawake wameanza kuvaa suruali. Waarabuni wameanza kudai haki sawa. Irani hapa juzi walikuwa na sijui ni wapi, Saudi Arabia, wanawake walikuwa mstari wa mbele, wanataka wawe sawa na wanaume. Mzungu alivyokuwa mjanja akatengeneza Dubai. Ile Dubai ndio itakuwa mwisho wa Uarabu, kwa sababu ule umagharibi unaingia Uarabuni kupitia Dubai. Sasa hivi Dubai ni kama Marekani, kila kitu kinafanyika. Hii ndio ile mvinyo. Kwa hiyo ile Babeli ya zamani, haya mambo yanaendelea sasa hivi, sijui uchawi nini, mkanganyiko wa kila aina ilikuwa inaendelea Babeli, sasa hivi yanaendelea tena Marekani. Ndio maana tunakwambia hii ni Babeli ya kiroho, anakwambia ambayo wafalme wa nchi wamezini naye na wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa washerati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Ni mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani. Hiyo inaenda kwenye zile luxury zilizoko Marekani. Ukienda kwenye miaka 1940 watu walikuwa wanafikiria kwamba Marekani ina barabara za dhahabu. Yaani tu jinsi wanapopasikia wanapiga picha kichwani mwao. Ah, da. Ndio maana kila mtu sasa hivi hata ukimwambia mtu anayeenda anayezamia Ulaya, lengo lake huwaga sio Ulaya, ni Marekani. Mtu aliyeko Ulaya anataka kuzamia Marekani. Mtu aliyeko Ufaransa anataka kuzamia Marekani. Mtu aliyeko China, India anataka kuzamia Marekani. Ndio maana Biblia inakwambia na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa na machukizo. Machukizo ni nini? Dhambi. Anakuambia na machafu ya usherati wake, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Sifa na utukufu ni kwa Yahweh Bahashem Yahawashi, kwa kutuwezesha sisi kupata hii elimu ya juu ambayo hata watu waliolipia maelfu ya mapesa wanaenda kusoma huko, sijui tunasema ni theolojia, hawaelewi haya mambo. Kwanza wewe unapoenda kusoma theolojia kwa wazungu, wanakufundisha wao wanachokielewa, hawakufundishi ukweli, kwa sababu ukimfundisha mtu ukweli atajikomboa. Na sababu nyingine kwa nini Afrika hatujaweza kujikomboa, kwa sababu tunafundishwa elimu ambayo haitusaidii, ikiwemo na Ukristo. Ukristo haukusaidii kwa sababu watu wanakuambia kwamba mambo yote yanaanzia rohoni. Hata huu kuwa chini ya wazungu mpaka leo hatuwezi kujikomboa, inaanzia rohoni. Mtu unaweza kudhani kwani kujikomboa na makanisa vinahusiana vipi? Haya makanisa, kwa sababu wewe ukitoka kufanya kazi zako wiki nzima unaishia wapi? Kanisani. Ile hali ile ya kufanya kazi ujikomboe inaenda yote kuishia kanisani. Unarudi upya tena. Labda hii wiki ulikaa ukafikiria hivi, hawa wazungu mbona kama wanatusumbua? Kanisani unaenda unaambiwa samehe watu wote, ambao unaambiwa swala la kusamehe kwenye Biblia halipo, lakini wanalitafsiri vibaya. Unapoambiwa msamehe kaka yako, msamehe jirani yako 7 mara 70, hiyo ilikuwa inamaanisha kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli, mimi mwana wa Israeli ndo kaka yangu. Mataifa mengine yote ni maadui zetu. Hiyo ipo kwenye Zaburi ya 83. Hayo ndio mambo ambayo unatakiwa uambiwe kanisani. Samehe 7 mara 70, lakini unamsamehe nani? Hicho ndio kitu ambacho hawakwambii. Mwisho wa siku anakuambia msamehe mzungu. Unarudi tena kazini, unafanya kazi, mbona kama wazungu mara ushoga, mara wanatuharibia kizazi chetu. Ukirudi kanisani, Biblia inakwambia Mungu amekuja kwa ajili ya kila mtu, hata mashoga wanaweza. Hamna. Mambo hayo kwa hivyo. Wewe unategemea shoga atubu, atatubu vipi? Huyo kashaenda. Kashaharibu hekalu. Kwa sababu unaambiwa huu mwili ni hekalu la Mungu, ushaliharibu. Sasa kwanza Mungu kama ana mpango wa kukuokoa hawezi hakuruhusu uwe shoga. Hicho ni kitu cha kwanza.